Juzi tulikuwa na mbuzi 300 ambayo imechinjwa mahali imechinjiwa, na vichwa hizo mbuzi ikadampiwa mahali Kajiado. Sisi tunataka kujua hiyo mbuzi iko wapi, vichwa kwa nini zimedampiwa Kajiado, zimetoka wapi? We want security team itueleze imekuja mpaka wapi na ikadampiwa mahali pale, na kuna mbuzi mingi imepotea katika watu hao wa Kajiado.
Tumefanya uchunguzi ya kutosha na hakuna mbuzi za Kajiado. Hizi ni mbuzi za jirani ndizo walikuja wakaona nafasi maybe ya kutupa hapa. We suspected ile malori inapeleka mchanga niliwacha njiani ikienda, so ni disposal. Na nyama kama hiyo inamaanisha bado tuko na hatari, kuna usalama tunafaa tuimarishe mahali, because inamaanisha wale watu wanakula nyama, labda wanakula nyama ambayo hazijapimwa, they are not safe. So inamaanisha mpaka tutie juhudi mahali. Nakubali na wewe Senator.
Ama ni zile makondoo ilichinjagwa.
Meneja ataongea simu inaenda venye.
Mbavu gani?
Ashe, thank you so much.
Vijana wetu wana Kel wajiandae ili kuweza kutufungia kipindi hiki cha burudani.
Ashe Asante sana Mheshimiwa Gavana mbalimbali, tunawapenda kwa raha zetu. Sherehe imeimarika kwa raha zetu jamani, wa Kenya.
Jambo na kusema neno la karibu, alafu baada ya hapo tutakuwa tunaendelea na ratiba nyingine.
This opportunity to welcome all of us to Kajiado North Sub-County, and I want to thank each says. Kwa hivyo tukiwa hapa, let's feel we're in the right place, and I believe this is a land where
Peana microphone tafadhali.
Nafanya nao kazi hapa, wengine hawajulikani, ni wageni. Kwa hivyo kwa heshima tafadhali naomba nianze kujulisha ile
Sub-county warden represent Kajiado West, North na some part of Kiambu.
Kitengela, okay. Mushiri angependa kuwaona. DJ.